Kwa hiyo mwenye kufunga sio kwamba hapati machungu, anapata machungu ya njaa, anapata machungu ya kiu, na ndio maana imeletwa hii saumu ili mwenye kufunga apate haya machungu, ajue njaa iko vipi, ajue kiu iko vipi. Kwa hiyo mazuri ya ibada hii ya saumu yanamfanya mtu huyu anahisi na kutambua siku anapomjia mtu akamwambia, ndugu yangu, leo sijala, leo siku ya pili leo, anakumbuka yale machungu ya njaa, anakumbuka yale maumivu ya kiu, namna kiu ilivyokuwa. Kama alikuwa na kitu kidogo atatoa, atamsaidia ndugu yake, kwa sababu tayari anajua njaa ni nini. Kwa hiyo saumu inamfanya mtu aweze kuhisi yale machungu ambayo wanaoyapata alfuqaraa walmasakin walmuhtajin, machungu wanayoyapata mafukara, machungu wanayoyapata maskini na yale ambayo wanayapata wale wenye kuhitajia. Kwa hiyo ndugu zangu, min mahasini lislami, katika mazuri ya Uislamu yakiwemo mazuri ya ibada hii ya funga, musharakatu nnasi au jaahum, ni kwamba watu wanashirikiana, tunashirikiana katika njaa, katika njaa tushirikiane wote, kwamba hata yule mwenye mali, yule aliyekuwa tajiri, vyakula vimejaa store tu huku, wakati wa mlo ule vinapangwa vyakula vinamwagwa kuanzia hapa mpaka kwenye tengi kule, yaani watu wanakula kama wanacheza draft. Unajua draft inavyochezwa? Yaani kama unacheza draft, anadokoa hapa, anachukua pale, anachukua pale. Mtu wa aina hii, kama isingekuwepo ibada ya saumu, wala asingehisi njaa iwa inakuwa vipi, asingehisi kwamba mtu anapokuja akamwambia na njaa na shida, asingehisi kwamba shida inakuwa vipi, njaa inakuwa vipi. Lakini katika mazuri ya ibada hii ya saumu imewekwa ili tushirikiane katika njaa. Tunapokuwa mchana wa mwezi wa Ramadhani, yule tajiri naye atasema saumu ya leo bwana, saumu kali. Tajiri huyo ana kila kitu,